Twende tayari.
Kisugu mpenzi wangu baba. Hata utapeli mwanangu.
Twendeni, twendeni.
Mbele yetu ni shabiki na wanachama wa Simba Sports Club Kisugu. Tunakwenda kuzungumza naye. Ukiangalia kwa upande wao kila kitu kiko sawa. Ligi kuu wao wanaongoza ligi, ligi ya wanawake wanaongoza ligi, lakini pia kwa upande wa shirikisho kutoka kimataifa huku wao wameingia robo finali kama kawaida yao ilivyokuwa siku zote. Kisugu, kwanza habari yako kaka?
Habari njema, namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Mungu ameendelea kutenda. Tumeamka salama tukiwa na afya njema, lakini pia tuchukue nafasi hii kuendelea kumwomba yeye aendelee kutupa ulinzi wake kati yetu sisi na familia, lakini pia wale ambao ndugu zetu wako katika mahospitali, wako sehemu mbalimbali ambao za afya zao mgogoro, basi Mwenyezi Mungu aendelee kuwapa afya njema ili waweze kujumuika nasi kujenga taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini kubwa tuendelee kumwomba rais wetu, kumwombea ili Mwenyezi Mungu aendelee kumpa afya njema ili kuweza kutimiza majukumu yake katika nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mambo kwenu ni mazuri Kisugu.
Yes, mambo ni mazuri na ni jambo jema, ni jambo la kumshukuru Mungu kwa sababu naamini kwamba miaka mitatu iliyopita kwetu ilikuwa miaka migumu sana. Lakini baada ya kukaa chini kutafakari, kuona namna ambavyo tunahitaji kurudisha ufalme wa Simba Sports, tukaamua kukaa pamoja, kukubaliana na kurudisha Simba ya ubaya ubwela ili kuhakikisha jambo linakwenda vizuri, jambo linakwenda sawa sawa. Lakini hatuwezi tukasema kwa 100% mambo mazuri kwa sababu ligi ya NBC bado inaendelea. Hatuwezi tukasema mambo mazuri kwa 100% kwa sababu kwenye mashindano ya shirikisho barani Afrika bado mechi zinafanyaje? Zinaendelea. Lakini kikubwa tu kupitia ninyi waandishi wa habari, niendelee kuwaomba mashabiki wa Simba pamoja na wanachama wa Simba. Bado tuna kazi ngumu ya kufanya. Bado tuna mambo ya kufanya ili kuhakikisha kwamba malengo ya Simba yanakwenda kutimia. Leo kwenda kuchukua ubingwa wa shirikisho barani Afrika si jambo jepesi. Toka Mwenyezi Mungu anaiumba nchi hii, toka inaitwa Tanganyika mpaka inaitwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuanzia 61 mpaka leo hakuna timu ya Tanzania iliyofanikiwa kuleta kombe la shirikisho barani Afrika. Lengo letu, nia yetu, madhumuni yetu kuona mwaka huu tunaleta kombe, kwa sababu naamini ukienda kupiga hesabu vizuri katika mashindano ya shirikisho barani Afrika, katika timu 8 zilizobaki majanti tuko wawili.
Ndio kucheza fainali ya
Maana yake unaizungumzia Simba Sports ya 7 kwa ubora kwenye bara la Afrika, unakwenda kuizungumzia Zamalek nadhani kati ya 4 au ya 5 kwa ubora katika bara la Afrika. Kwa hiyo unapokwenda kumzungumzia Zamalek shirikisho, unapokwenda kumzungumzia Simba kwa ujanti wetu, maana yake unakwenda kuzungumzia fainali ya shirikisho barani Afrika.
kombe linakuja Tanzania.
Dhamira na nia iko hivyo, maombi yako hivyo, na Watanzania wenye mioyo thabiti mizuri kama mimi wanaomba hilo.
Au kama mimi.
Sijui wewe Mtanzania unaombaje?
Au kama mimi.
Basi inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, mikakati na mipango iliyokuwepo na aina ya timu tuliyokuwa nayo, naamini tutakwenda kufanya vizuri na tunaweza tukaleta ubingwa wa shirikisho barani Afrika.
Young Africans wanataka kujifunza kwenu mpaka sasa hivi.
Yes, kama sisi ni wasaba kwa ubora katika bara la Afrika, yule cha mdomo amesema Ally Kamwe kwamba wao walikuwa wanaona Simba wanajidaia kwa sababu ya ubora wao kwa nafasi ya 6 kwa ubora kwenye bara la Afrika.
Sita.
Wakasema tunakwenda kukata kichaka na kuondoa ubora wao na ukubwa wao katika mishiriki na katika mambo ya soka katika bara la nini? La Afrika. Maana yake kama wameshindwa, sisi tunaendelea na ukubwa wetu na ubora wetu. Unajua kuna muda maandiko yamesema wakati sahihi ni wakati wa nani? Wakati wa Mungu. Ally Kamwe wakati sahihi ameutambua. Maana yake wakati sahihi ulipofika ndio anakwenda kufahamisha Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba mtu ukimsikia wa 7, wewe ukiwa wa 10, maana yake wa 10 lazima ukamheshimu ngapi? Wa 7, kwa sababu ni bora. Sio vizuri. Kwa hiyo ukiniuliza sisi na Dar es Salaam Africa, sisi ni bora. Lakini pia wao wakaja na msemo, nyinyi hamuogopi? Tukaambia sisi hatuogopi.
Sisi ndio baya ubwela bwana wewe.
Wakaona ubaya ubwela umeendelea kutamba. Wakakaa wakamaliza wakasema gusa achia.
Twende robo.
Sasa hivi gusa achia
Tubaki ligi kuu. Kisugu wewe.
Kisugu, wanasema wivu wa maendeleo unazidi kutawala, na kwenye huu wivu wa maendeleo ndugu zenu hataki mfike kule ambapo wao walifika kwenye hatua ya fainali.
ni vita ambayo mimi naamini tunatakiwa kupiganwa hiyo vita. Simba na Yanga hazikuumbwa kuungana mkono katika mpira. Mimi naamini kwamba hapa tulikofika Dar es Salaam Africans hawezi kutunga mkono.
Kwa sababu anaona kama nataka kumpiga bao.
Wao ndio waliotuita sisi jina la Mwakarobo. Lakini naamini wakati wanatuita jina la Mwakarobo hawakuwa katika lengo la sisi ya kutusifia, walikuwa katika lengo sisi la kutukabili. Wana Simba wote duniani wanajua hii hatua tuliofikia, watu wa Dar es Salaam Africans hawaipendi. Na wanajua vita inazidi kuwa kubwa. Hata mechi ambazo zitakazokuja siamini kwamba wao wanaweza kukaa misikitini au makanisani kutuombea sisi dua tuweze kufanya vizuri.
Ni vita yenu wenyewe hiyo Kisugu.
Kwa hiyo hii vita mwaka huu tunaiweza.
Na mtapambana nayo.
Hii vita inaongozwa na Jemedari
Eh?
Eh?
Mohamed Dewji almaarufu Mo,
Mm. Mm.
Juzi kaongea.
mwenyekiti wa bodi wa klabu ya Simba.
Mm.
Lakini kinachonipa faraja zaidi, ukimwachia jemedari, nyuma yake kuna amiri jeshi mzee wetu Azim Dewji, mnamuona sasa hivi ilipo, yupo. Lengo nia na madhumuni kuona mipango ya Simba na manyaji. Lakini yote tunapozungumza haya, Waswahili wanasema usimsifie aliyekimbia tu, lakini msifie.
Twende tayari.
Kisugu mpenzi wangu baba. Hata utapeli mwanangu.
Twendeni, twendeni.
Mbele yetu ni shabiki na wanachama wa Simba Sports Club Kisugu. Tunaweza kuzungumza naye. Ukiangalia kwa upande wao kila kitu kiko sawa. Ligi kuu wao wanaongoza ligi, ligi ya wanawake wanaongoza ligi, lakini pia kwa upande wa shirikisho kutoka kimataifa huku wao wameingia robo finali kama kawaida yao ilivyokuwa siku zote. Kisugu, kwanza habari yako basi?
Habari njema, namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Mungu ameendelea kutenda, tumemka salama tukiwa na afya njema, lakini pia tuchukue nafasi hii kuendelea kumwomba yeye aendelee kutupa ulinzi wake kati yetu sisi na familia, lakini pia wale ambao ndugu zetu wako katika mahospitali, wako sehemu mbalimbali ambao za afya zao mgogoro, basi Mwenyezi Mungu aendelee kuwapa afya njema ili waweze kujumuika nasi kujenga taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mm. Mm. Mm.
Lakini kubwa tuendelee kumwomba rais wetu, kumwombea ili Mwenyezi Mungu aendelee kumpa afya njema ili kuweza kutimiza majukumu yake katika nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mambo kwenu ni mazuri Kisugu.
Yes, mambo ni mazuri na ni jambo jema, ni jambo la kumshukuru Mungu kwa sababu naamini kwamba miaka mitatu iliyopita kwetu ilikuwa miaka migumu sana.
Mm.
Lakini baada ya kukaa chini kutafakari, kuona namna ambavyo tunahitaji kurudisha ufalme wa Simba Sports, tukaamua kukaa pamoja, kukubaliana na kurudisha Simba ya ubaya ubwela ili kuhakikisha jambo linakwenda vizuri, jambo linakwenda sawa sawa.
Mm. Mm. Mm.
Lakini hatuwezi tukasema kwa 100% mambo mazuri kwa sababu ligi ya NBC bado inaendelea. Hatuwezi tukasema mambo mazuri kwa 100% kwa sababu kwenye mashindano ya shirikisho barani Afrika bado mechi zinafanyaje? Zinaendelea. Lakini kikubwa tu kupitia ninyi waandishi wa habari, niendelee kuwaomba mashabiki wa Simba pamoja na wanachama wa Simba. Bado tuna kazi ngumu ya kufanya. Bado tuna mambo ya kufanya ili kuhakikisha kwamba malengo ya Simba yanakwenda kutimia. Leo kwenda kuchukua ubingwa wa shirikisho barani Afrika si jambo jepesi. Toka Mwenyezi Mungu anaiumba nchi hii, toka inaitwa Tanganyika mpaka inaitwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuanzia 61 mpaka leo hakuna timu ya Tanzania iliyofanikiwa kuleta kombe la shirikisho barani Afrika.
Oh.
Lengo letu, nia yetu, madhumuni yetu kuona mwaka huu tunaleta kombe, kwa sababu naamini ukienda kupiga hesabu vizuri katika mashindano ya shirikisho barani Afrika, katika timu 8 zilizobaki majanti tuko wawili.
Ndio kucheza fainali hiyo.
Maana yake unaizungumzia Simba Sports ya 7 kwa ubora kwenye bara la Afrika, unakwenda kuizungumzia Zamalek nadhani kati ya 4 au ya 5 kwa ubora katika bara la Afrika. Kwa hiyo unapokwenda kumzungumzia Zamalek shirikisho, unapokwenda kumzungumzia Simba kwa ujanti wetu, maana yake unakwenda kuzungumzia fainali ya shirikisho barani Afrika.
Kombe linakuja Tanzania. Ah.
Dhamira na nia iko hivyo, maombi yako hivyo, na Watanzania wenye mioyo thabiti mizuri kama mimi wanaomba hilo.
Eh. Au kama mimi.
Sijui wewe Mtanzania unaombaje?
Au kama mimi.
Basi inshallah kwa uwezo Mwenyezi Mungu, mikakati na mipango iliyokuwepo na aina ya timu tuliyokuwa nayo, naamini tutakwenda kufanya vizuri na tunaweza tukaleta ubingwa wa shirikisho barani Afrika.
Eh. Young Africans anacho kujifunza kwenu mpaka sasa hivi.
Yes, kama sisi ni wasaba kwa ubora katika bara la Afrika, yule cha mdomo amesema.
Sita.